La pili niseme kwamba mwaka 2025 Chadema haipo kwenye uchaguzi, si kwa bahati mbaya. Na hili nasema kwa wale ambao sio viongozi wa Chadema. Viongozi wa Chadema wanajua, lakini kwa ajili ya wale ambao sio viongozi, naomba niliseme hili. Chadema haipo kwenye uchaguzi by choice, by design, sio kwa bahati mbaya, sio kwa ajali. Na kuna sababu kadhaa nitataja chache tu hapa ili tujue wale wanaotusema vibaya tuwape majibu once for all. Ya kwanza ni dhahiri Chadema haina uchu wa madaraka kama wenzetu walivyotangaza, na mnawajua ni kina nani. Wenzetu wametangaza tunapoteza nafasi zetu, tulipigania, tulijiandaa kwa ajili ya ubunge. Chadema haijiandai kwa ajili ya ubunge kwa sababu Chadema ni mtumishi wa Watanzania. Chama makini ni mtumishi wa watu, hakiendi kujitumikia wala kujaza matumbo yao wala kutegemea kupata posho nono wala mishahara mikubwa ya bungeni. Tanzania ina mahitaji makubwa sana ya kuongozwa. Nashukuru kwamba angalau wanachadema
Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Maneno uliyosikia hapo ni ya Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Wilbrod Slaa alihamia CCM na hatimaye amerudi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na amefunguka mambo muhimu ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezingatia. Ndio maana msimamo wake wa no reform no election, hakuna mabadiliko hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Ndio maana ametoa sababu muhimu kabisa ambazo Chadema haijataka kuingia katika uchaguzi wa mwaka huu, na sababu kubwa ambayo ametoa Dr. Wilbrod Slaa ni kwamba Chadema haina uchu wa madaraka, ndio maana haijataka kuingia katika uchaguzi, ila vyama vingine vya kisiasa vimeingia hivyo hivyo, japokuwa reforms hazijafanyika katika tume ya uchaguzi. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameongea Dr. Wilbrod Slaa? Tafadhali shusha komenti yako katika sehemu ya comment section, nitakuja kupitia hapo nione una mtazamo gani kuhusu ambacho ameongea Dr. Wilbrod Slaa. Jina langu ni TV, tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.